Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION unaambiwa Hamisa Mobetto uvumilivu umemshinda.
Umemshinda.
Uvumilivu wa kuweza kuyavumilia maneno ya Baba Levo inaonekana kabisa amesema siwezi kukaa kimya.
Licha ya hivyo, hata kwa mwanamke mwingine akiambiwa kitu kama hicho, sidhani kama anaweza kukistiri ndani ya moyo wake.
Yeah. Inakuwa sio rahisi eh?
Inakuwa sio rahisi.
Yeah. So Mwana HAS_BILLION bwana, unaambiwa Baba Levo kuna baadhi ya mambo ambayo aliongea leo kwenye akaunti yake ya Instagram, alijirekodi kidogo ka video. Mara baada ya kuweza kujirekodi akawa amezungumza kwamba Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei wakipata mtoto basi huyo mtoto atakuwa ni mnyama na sio binadamu, ama kama ambavyo mimi na wewe tupo, yani mimi wa jinsia ya kiume na wewe wa jinsia ya kiume, ama wewe wa jinsia ya kike.
Ama atakuwa chizi.
Atakuwa ni kiumbe ambaye ana matatizo, ana mapungufu.
Ana matatizo.
Sasa unaambiwa hiyo kauli kiukweli kabisa, nadhani kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuisikia ilikuwa sio nzuri.
Ndio. Ilikuwa sio nzuri.
Ilikuwa ni kauli ya kuumiza
Ni kauli ya kuumiza hata kwa wanawake wengine wote.
ambayo of course kwa yote ambaye ameisikiliza nadhani amekereka eh?
Ndio.
Yeah, so lazima bwana unaambiwa Hamisa Mobetto mara baada ya kuweza kukutana kile ambacho alikuwa amekizungumza Baba Levo, akaona siwezi kukaa kimya na kuvumilia mambo kama haya yakiwa yanaendelea kujitokeza.
Acha nimpe ukweli,
Wacha nimpashe kidogo aweze kutambua yale ambayo yanaendelea.
aweze kujua wapi amenikosea, wapi nimeumia.
Yeah. Sasa Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake ya Insta story mwana HAS_BILLION imebidi kwanza aanze na kumtagi kwa maandishi ya blue. Yani hii by the way hii ni maandishi ya kijani.
Maandishi ya kijani.
Yeah, akamwambia Baba Levo, kusema kweli umenikosea sana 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 sana. Akaweka emoji ya vile vidole vya kuappreciate kwamba da, nimeshindwa.
Kanyosha mikono juu.
Nimenyosha mikono juu kwa alivyoviongea, hakika umenikosea sana. Akaendelea kwa kusema kwamba sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu.
Hazinihusu.
Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo Hamisa Mobetto ameweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Baba Levo amevuka mipaka. Kama ni urafiki, anavuka mipaka ya urafiki.
Ni kwa namna gani ameamua kumuumiza?
Yeah, amemuumiza na inaonekana amekereka.
Kwa amemuingiza kwenye masuala ambayo hayafahamu.
Yes, na yeye anakuambia ni drama.
Ni drama.
Yani ni vitu ambavyo da kiukweli kabisa havipi userious, lakini pia vinamuumiza.
Ni vitu ambavyo ni maigizo fulani ambayo Baba Levo ameyafanya na Fred Vunjabei.
Na Fred Vunjabei. So unaweza kuona mwanazuoni kwa namna gani ambavyo Hamisa Mobetto anaumia, lakini pia ameweza kuendelea kuzungumza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hajafurahishwa, na akaandika pia ujumbe mwingine ambao kwake ilikuwa ni sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameumizwa eh?
Aliona ujumbe huo hautoshi, ikabidi aongeze mwingine.
Hautoshi. Ya akausogeza akasema, Baba Levo, ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke, na pia juzi katika anasema na pia juzi kati niliona ukimposti mwanamke, tena mke wako akiwa na ujauzito, tena ujauzito wako eh.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama ni sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa regardless ya wanaume gani ama mwanaume gani nitazaa naye.
Hiyo nao ni kweli.
Na
Mwanamke wa Baba Levo tayari na yeye ana ujauzito.
yeah, aliposti kwamba ni mama kijacho.
Alafu unaongea kitu kama ya, alafu unaongea kitu kama hicho. Akati unajua kabisa bado mke wako bado hajaleta mtoto duniani. Hiyo inakuwaje?
Yeah.
Je, mtoto wako yeye ndo akija kuwa kichaa au mbwa, hapo utasemaje?
Ni noma sana. Na of course Hamisa Mobetto ameweza kuzungumza akasema, wewe ukiwa kama mwanaume, na Hamisa Mobetto hata kama ikitokea kazaa atazaa na mwanaume.
Noma sana.
Na Hamisa Mobetto anakuambia regardless, yani bila kujarisha ni mwanaume gani ambaye nitazaa naye, wewe unahisi ni hali gani ambayo itajitokeza.
Ndio.
So ni moja kati ya story ambayo ameweza kuiongea Hamisa Mobetto kwa uchungu kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram na kuonesha kwamba alikuwa yuko serious na alichokiandika. Aliendelea kutililika na kuandika ujumbe mwingine akasema, sidhani kama hayo maneno angeambiwa mama, kama angeambiwa dada, ama kama angeambiwa mke wako wewe, yangemfurahisha.
Ujumbe mwingine. Yasingemfurahisha kabisa.
Baba Levo, kwa namna yoyote ile umenikosea na sijapendezwa na kauli yako.
Ndio.
Sasa unaweza kuona mwanazuoni kwa namna gani ambavyo pia mrembo wetu Hamisa Mobetto amekasirishwa sana na kile ambacho Baba Levo amekifanya, Na inaonyesha kabisa ni kwa namna gani ambavyo ameumizwa. By the way, mrembo wangu hapa kama mwanamke akiambiwa maneno kama hayo, especially na mtu ambaye alikuwa yuko naye karibu, utajisikiaje?
Kwanza huyo mtu nitamblock cha kwanza. Nitamtupia mbali, alafu nitampa ya kwake makavu.
No.
Nitampa ya kwake makavu na nitamchukia, na atastahili sana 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 kuniomba radhi.
Yaani utampiga bonge la pini.
Ndio, na akiri kosa alilolifanya.
Hivi akikiri utamsamehe ama pia na wewe utaweka kinyongo?
Hapana, sitaweka kinyongo.
Utamsamehe.
Tumeumbwa tusameane.
Tumeomba tusameheane. Kwa hiyo Baba Levo hapa akisema da Hamisa Mobeto ni kweli bwana, labda huenda nilipiga tungi ndio maana ningefanya hivi, anaweza akasamehewa.
Tufanye kitu kimoja. Baba Levo popote alipo, Baba Levo fanya kujishusha.
Yeah. Uombe msamaha tu yaishe.
Aombe msamaha. Unajua kumuingiza mtu kwenye masuala ambayo hayajui yameanzia wapi na ataishia wapi, hiyo inakuwa sio poa.
Yeah. Inakuwa ni kuumizana ambako hakuna faida. Nadhani pia sidhani kama Baba Levo atakuwa amepata faida kwenye kilichokiongea zaidi ya kuumizwa na kumuumiza mtu.
Sidhani.
Sasa hivi na uhakika pale alipokaa akianza kusoma maneno ya Hamisa Mobeto, comment za watu, lazima atakuwa anaumia sana kwamba alimkosea mrembo wa watu.
Na tukumbuke kwamba Baba Levo baada ya kuweka hicho kitu aliamua kukitoa.
Alifuta.
Alifuta. Na hisi ni baada ya kuona Hamisa kamjibu akaamua atoe.
Yeah. Na of course mimi niseme tu kwamba hata kitendo cha kutoa amefanya vizuri, kwa sababu angeendelea ukiweka pale kingezidi kukela watu. Na ukiangalia wanawake wengi sana wamecomment na kumlaumu Baba Levo.
Sana. Na ni kitu ambacho kimeumiza sana nani Hamisa Mobeto. Na mpaka Baba Levo kufanya hivyo ni kwamba Hamisa Mobeto kaongea vitu vya hisia, vitu vya muhimu, vitu alivyoongea yeye kaongea kama mwanamke.
Yeah. Alikuwa ameumizwa.
Kaweka uhai, yani kaweka vitu vyake mbalimbali, akaamua kuongea kwamba niongee mimi kama mama.
Yeah, sure.
Niongee basi hata Watanzania na wao wajue kwamba na mimi na uchungu na vitu ambavyo vinatokea vya ajabu ajabu ambavyo sivielewi.
Bwana ni hatari sana. Mwanazbiuni bwana Baba Levo mara baada ya kuweza kuongea hivyo, hali ndo kama hivi imejitokeza, watu wamezungumza mambo yaliyo mengi. Mimi niseme tu kwa sababu kazi yetu ni kukuweka karibia na kila kitu, imetubidi tuweze kuanza na ujumbe ambao of course kwa upande wa mrembo wetu Hamisa Mobeto ameuandika, na watu wengi wamejitokeza na kumtaka Baba Levo aweze kuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya.
Ndio.
Tuambie kwa njia ya comment Mwanazbiuni, ni kwa upande wako wewe umelichukulia vipi la kile ambacho Hamisa Mobeto amekiongea mara baada ya Baba Levo kuweza kuongea hivyo? Lakini mrembo anaitwa Mima _72 anasema akamkosea mbaya sana.
Ndio kamkosea.
Kazi yetu tutakuweka karibia na kila habari. Hakikisha tu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike